Katika Biblia Takatifu kumeandikwa simulizi moja maarufu, simulizi ya mnara wa Babeli. Leo acha tufahamu mnara wa Babeli, ambao kwa mujibu wa Biblia Takatifu inaelezwa mnara huo ndo chimbuko la lugha nyingi duniani. Pia inaelezwa ndo chimbuko la watu kutawanyika sehemu nyingi duniani. Hizi ni makala kutoka Katoliki Moshi Online TV zitakazokuwa zinakujuza simulizi mbalimbali kutoka katika Biblia Takatifu, na msimuliaji wako ni mimi Petro wa Samson. Zaidi ya miaka 3800 kutoka leo, zamani kabla ya Nabii Musa kuishi kwenye hii dunia, zamani kweli kweli kabla Mfalme Suleiman, kabla hata ya Ibrahim baba wa imani, ndipo kisa hichi cha mnara wa Babeli kilitokea. Kizazi cha Nuhu kiliishi katika Mesopotamia ndani ya mji wa Babeli na kuchagua kuishi katika nchi ya Shina. Kizazi chao kikazidi kukua, huku wote wakiongea lugha moja, yaani wote kwa pamoja walizungumza lugha moja. Watu wa Nabii Nuhu wengi walikuwa ni waovu na mafundi haso wa kutenda dhambi. Simulizi za dini zinasema mtu mwema aliyebaki alikuwa ni Nabii Nuhu peke yake. Kama walivyokuwa na kiburi watu wa Sodoma na Gomora, basi hata watu wa Nabii Nuhu walikuwa na kiburi kweli kweli. Watu wa Babeli wakataka kujenga mnara, mnara ambao utafika mpaka mbinguni, ili tu wawe kama Mungu na wasimuhitaji tena Mungu kwenye maisha yao. Basi ujenzi wa mnara huo ukaanza na kupewa jina la Mnara wa Babeli. Jina la Babeli linatokana na lugha ya Kiakadian, yaani ikimaanisha Bavueli. Maana yake kwa Kiswahili ni mlango wa Mungu. Wakiamini mnara huu watautumia kama njia moja kwa moja kuelekea mpaka mbinguni. Ujenzi huu ulifanyika chini ya usimamizi wa mfalme wa wakati huo aliyefahamika kama Mfalme Nimrodi. Baada ya Mfalme Nimrodi akaja kuwa mpinga Kristo sana, na mnara wa Babeli ukawa ndo makutano ya kuabudu miungu mingine na sio Mungu muumba wa ardhi na mbingu. Walipokubaliana kujenga mnara huo, waliujenga kwa juhudi kubwa sana. Mchana wa jua kali walijenga, na hata usiku wakajinyima usingizi kuhangaikia ujenzi huo. Mungu akawaacha wakajenga mnara huo mpaka ukawa mkubwa na mrefu mno, kiasi ukiutazama kutoka chini unaona kabisa mnara huo umekaribia mbinguni. Sasa ukafika wakati wa Mungu kuonyesha miujiza yake. Asubuhi moja watu wa mji wa Babeli wakaamka, kila mtu anaongea lugha yake mpya na ya tofauti na mwenzake. Ili ujenzi ukamilike, walihitaji lugha moja ili kuelewana, lakini sasa kila mtu anaongea lugha yake na hawaelewani. Taharuki ikatanda mji mzima. Huyu anaongea Kilatini, yule anaongea Kimisri, ukimgeukia jirani yako anaongea Kichina na wa pembeni yake anaongea Kiswahili. Mji ukazuka tafrani, wajenzi wa mnara wakashindwa kuelewana. Hivyo mji ukaingia kwenye mvurugano. Mji mzima haukaliki, watu hawaelewani na hawaelewi nini kinaendelea. Ujenzi wa mnara wa Babeli nao ukasimama, ikawa tena hakuna mwendelezo wa jambo hilo. Taratibu mji wa Shina ukaanza kupoteza watu makundi kwa makundi, wakajichagua walioelewana kwa lugha moja, kisha wakaenda kuanzisha maisha sehemu nyingine. Huu ndo ukawa mwisho na anguko la mnara wa Babeli.